Leo nataka nikufahamishe zaidi kuhusu bilionea wa mtandao wa YouTube. Mtu huyu anafahamika kwa jina maarufu kama Mr. Beast. Nimekuambia yeye ni bilionea kwa sababu yeye ndiye mtu ambaye anatengeneza pesa nyingi zaidi katika mtandao huu wa YouTube, na yeye pia ndiye mtu ambaye anaongoza kuwa na wafuasi wengi ama subscribers katika mtandao wa YouTube. Na kuahidi kitu hiki, baada ya kuiangalia video hii hutokata tamaa tena kukifanya kile kitu ambacho ulikuwa ukikitamani kukifanya katika maisha yako. Katika video hii nitakwenda kukufahamisha maisha binafsi ya mtu huyu, ni nani, ametokea wapi na anafanya nini ili kupata wafuasi wengi namna hiyo, na ni kiasi gani cha pesa mtu huyu anakiingiza mpaka leo hii tunamuita ni bilionea wa YouTube. Kama wewe ni mdau wa matukio na simulizi za kusisimua, na kukaribisha ujiunge katika chaneli hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo tunaifanya kila siku. Karibu. Mr. Beast ama kwa jina lake halisi anafahamika kama James Donaldson. Anafanya kazi zake za kutengeneza video zenye maudhui, ambaye huwa anaandaa video fulani ambazo zinaleta hamasa sana kuziangalia. Katika video zake huwa anaandaa mashindano mbalimbali ama challenge mbalimbali ambazo endapo umeangalia tu mara ya kwanza hutoacha kuiangalia mpaka ishe, na ndio maana mtu huyu ni maarufu. Ana ubunifu ambao unaweza kumfanya mtu aendelee kuiangalia video yake mwanzo mpaka mwisho, na ndio maana akajikusanyia watu zaidi ya milioni 300 katika mtandao huo, ikiwa ni rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa mpaka leo. Jina kamili la Mr. Beast ni James Steven Donaldson, aliyezaliwa Mei 7 mwaka 1998, aliyezaliwa katika eneo linaloitwa Wichita huko Kansas, Marekani. Jimmy au Mr. Beast amezaliwa katika familia ya wazazi ambao walikuwa ni wanajeshi wa jeshi la Marekani. Yeye ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watatu. Ana kaka yake anayefahamika kwa jina la CJ, lakini pia ana dada ambaye hakuna mtu ambaye anafahamu sana kuhusu yeye. Utambulisho wake umefichwa, haujawekwa wazi kwa watu wengi. Baada ya Jimmy kuzaliwa, mama yake alikuwa akifanya kazi kama msimamizi wa gereza huko katika gereza moja la kijeshi nchini Ujerumani. Ingawa watoto wake walikuwa wadogo, mama yake Jimmy alijitahidi kuwatunza huku akifanya kazi masaa 12 kwa siku katika kazi yake hiyo. Mama yake alijikuta akihamahama kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine kulingana na majukumu yake ya kazi. Lakini ilipofika mwaka 2007, wazazi wake Jimmy walitalakiana. Inasemekana kwamba wazazi wake Jimmy walikuwa hawana mahusiano mazuri sana, na ndio maana mama yake akaamua kuondoka na watoto wao ili awaepushe na baba yao. Kwa sasa mama yake anasimamia masuala yote ya kiitikadi na sheria katika kampuni ya mwanaye inayoitwa Mr. Beast LLC. Na kwa kuwa Mr. Beast ni mtu ambaye anaingiza pesa nyingi sana kupitia mtandao wa YouTube, mama yake pia ndiye mtu ambaye anasimamia fedha hizo. Katika ukuaji wake, Jimmy alisoma katika shule moja iliyoko Greenville huko Carolina. Wakati yuko shule, Jimmy alikuwa ni mtu ambaye anapenda kucheza michezo kama basket na baseball. Alikuwa akicheza michezo hiyo kila siku mpaka pale bahati mbaya alipofikisha miaka 15 aligundulika alikuwa na ugonjwa unaoitwa Crohn disease. Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unahusiana na mmeng'enyo wa chakula, na endapo mtu ameumwa ugonjwa huu basi anakuwa na maumivu makali sana ya tumbo. Kwa hiyo akaacha kabisa kucheza michezo. Baada ya Jimmy kumaliza shule ya sekondari, alichaguliwa kwenda kusoma katika chuo kinachoitwa Greenville Christian Academy mwaka 2016. Lakini kwa hali ambayo sio ya kawaida, Jimmy aliacha chuo baada ya wiki mbili tu, jambo ambalo lilimkasirisha sana mama yake, ukizingatia kwamba mama yake ni mtu ambaye tayari ameshapitia jeshini. Kwa hiyo swala hilo lilikuwa kama kumvunjia heshima. Kilichofuata ni Jimmy au Mr. Beast kufukuzwa nyumbani kwao. Okay, unafikiri baada ya hapo Mr. Beast au Jimmy alifanya nini? Aliendelea na maisha yake kukimbizia ile ndoto yake ya kuja kuendelea kutengeneza videos na kuposti katika mtandao wa YouTube. Kulingana na taarifa mbalimbali, Mr. Beast alianza kuchapisha video katika mtandao akiwa na umri wa miaka 11 tu, na alipofikisha miaka 13, Jimmy alifungua chaneli yake ya kwanza ya YouTube na akajiita Mr. Beast 6000. Safari yake ya kuchapisha maudhui katika mtandao wa YouTube aliyoianza mwaka 2012, miaka 12 baadaye akaja kuwa mtu ambaye anafuatiliwa zaidi kuliko watu wote au kuliko chaneli zote katika mtandao huo. Aina ya video ambazo alikuwa akiziposti mwanzoni kabisa wakati anayeanzisha chaneli yake zilikuwa ni video ambazo zinamuonesha yeye akicheza games mbalimbali, games kama Minecraft na Call of Duty.
Mwaka 2017 alichapisha video ambayo ilikwenda kuanza kubadilisha maisha yake. Katika video hii MrBeast alijirekodi akihesabu kuanzia namba 1 mpaka namba 100,000, yani 1 mpaka 100,000. Unaweza ukahisi ni jambo rahisi sana, lakini kiuhalisia mtu huyu alitumia takribani masaa 40 bila kulala ili kuhakikisha anaweza kuhesabu kuanzia namba 1 mpaka 100,000. Baada tu ya kuichapisha video hii, alipata wafuasi takriban milioni 1, jambo ambalo sio jambo dogo kwa wale watengeneza maudhui katika mtandao huu wa YouTube. Ili kuendelea kupata umaarufu, MrBeast akaamua kuendelea kufanya videos ambazo zinaonyesha matukio ambayo sio ya kawaida, kwa Kiingereza wanaita stunts. MrBeast alikuwa ni mtu wa kwanza kufanya vitendo ambavyo watengeneza maudhui wengi walikuwa hawajawahi kufanya. Alirekodi video mbalimbali zikimuonesha akiwapa zawadi au tips wale wahudumu wa migahawa mbalimbali. Kwa mfano, kuna video ambazo zilimuonesha akiwapa dhahabu kama tips au nyongeza wale wahudumu wa migahawa. Kuna video yake nyingine ambayo ilimpa umaarufu sana. Video hii ilimuonesha MrBeast akimpa takriban dola 10,000 mtu ambaye hana makazi au a homeless person. Kumbuka kwa kipindi hicho hakuna mtengeneza maudhui ambaye alishawahi kufanya jambo kama hilo. Dola 10,000 ni zaidi ya milioni 27 ukiibadilisha kuja katika pesa zetu za Kitanzania. Unaweza ukajiuliza MrBeast alipata wapi uhuru, alipata wapi jeuri ya kuendelea kufanya hivi, kuwapa watu pesa nyingi na vitu vingi namna hii? Naomba nikuambie kwamba kwa kipindi hichi sasa MrBeast tayari akaunti yake ya YouTube ilikuwa ikiingiza mamilioni ya pesa kila mwezi. Mwaka 2020 MrBeast alianzisha kampuni inayoitwa Beast Philanthropy. Hii ni YouTube channel ambayo mapato yote ambayo yanatokana na matangazo na wadhamini yanakwenda katika kutoa misaada kwa jamii ambazo zina uhitaji. Mwaka 2021 MrBeast alitengeneza show yake nyingine ambayo ilifanania kabisa na filamu maarufu ya Squid Game, ambapo washiriki wa shindano hilo walikuwa wakishindania takriban dola 450,000 ambayo ni zaidi ya bilioni 1 ukibadilisha kuja katika fedha za Kitanzania. Mwaka huo huo MrBeast alifanya stunt nyingine ama tukio la kushangaza jingine, ambapo alijipa challenge ya kutumia masaa zaidi ya 50 ndani ya kaburi akiwa amezikwa, na video hiyo ikarekodiwa na kuchapishwa katika akaunti yake. Katika kaburi lake hilo alikuwa na chakula, maji na mfumo wa hewa ili aendelee kuishi. Video yake hiyo ilivunja rekodi kuwa video ya kwanza kutazamwa na kupata watazamaji wengi zaidi kuliko video zote, ikipata watazamaji zaidi ya milioni 327 ndani ya siku moja tangu ameichapisha. Kufikia mwaka 2024 mwezi wa 6, MrBeast akawa ni mtu wa kwanza au mtu ambaye anaongoza kuwa na wafuatiliaji wengi zaidi katika mtandao wa YouTube, akiwa na wafuatiliaji zaidi ya milioni 340. Kupitia umaarufu wake huo, MrBeast ameweza kufungua biashara nyingine mbali na biashara yake ya kuposti maudhui hayo katika mtandao wa YouTube. Ana biashara kama MrBeast Burger na biashara nyingine ambayo anauza chocolate ambazo zinafahamika kama Feastables. Umefika ule wakati ambao nitakwenda kukuambia kwamba mtu huyu anaingiza kiasi gani cha pesa kwa mwaka. Katika mahojiano ambayo MrBeast ameshawahi kuyafanya, anasema kwamba yeye huwa anaingiza kuanzia dola milioni 600 mpaka dola milioni 700 kwa mwaka mmoja. Na pesa hizo amekuwa akizipata kulingana na matangazo ambayo yanawekwa katika chaneli zake za YouTube pamoja na wadhamini ambao wanakuwa wakidhamini video zake. Katika jarida ambalo linaitwa Celebrity Net Worth, inakadiriwa kwamba MrBeast ana utajiri wa zaidi ya dola bilioni 1. Kwa hiyo ukibadilisha dola bilioni 1 za Kimarekani kuja pesa za Kitanzania, MrBeast ana utajiri wa zaidi ya shilingi trilioni 2600. Kwa hiyo nakushauri tu uchukue hatua, unaweza kuwa MrBeast au kuwa zaidi ya MrBeast. Fanya kitu unachokipenda lakini kifanye kwa usahihi. Na kutakia siku njema, uwe na wakati mwema.